Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kutupa Jumapili nyingine na ibada nyingine. Ni siku kimajina zinafanana, lakini kiutendaji kutoka mbinguni hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unavyokuja kwenye ibada, uwe mwangalifu sana, usije ukaja kimazoea. Hakikisha unakuja kwa upya kila siku, unakuja kwa upya kila siku, na kutaraji kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Na ndio maana ni muhimu sana kubeba Biblia yako, kubeba daftari na kalamu, kwa sababu Mungu akishaiona kiu ya namna hiyo kutoka ndani ya moyo wako, kuna vitu ambavyo hata kama hajapanga kuviachilia ataviachilia kwa sababu umejiandaa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Upo tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Kabisa kabisa. Funika macho yako tuseme na Bwana Yesu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Sifa na heshima ni za kwako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakutukuza maana wewe ni Mungu. Tunakusifu maana wewe ni Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Mungu mwema, mwenye fadhili, unayesamehe maovu, makosa na dhambi e Bwana. Haumuhesabii mtu mwenye dhambi kuwa hana hatia. Una rehemu, umejaa neema na kweli. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, saa imefika e Yesu wangu na Mungu wangu kusema na watoto wako e Bwana, kutoka familia tofauti tofauti na kutoka makabila tofauti tofauti e Bwana, kwa namna yoyote vile walivyo, Yesu Kristo, naomba uwe na kitu e Bwana kwa ajili yao, ili wasitoke kama walivyoingia, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho wa utukufu na roho wa neema e Bwana, nikalie juu yangu na nitie mafuta, ili e Bwana neno lako lieleweke sawasawa na nilivyolipokea kutoka kwako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, upako wako e Bwana uingie kwenye fikra zao na akili zao zifunguke, waweze kuelewa kile ambacho Mungu umekusudia. Nguvu zako zipite mpaka kwenye mikono yao e Bwana, katika jina la Yesu, waandike kwa usahihi sawa sawa na unavyokusudia e Bwana, maana sheria iliandikwa kwa mkono wako e Bwana, maana yake kuna upako kwenye kuandika kwa moto. Katika jina la Yesu, nguvu za giza, mapepo na mashetani, roho za uchawi, roho za miungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama mtumishi wa Bwana ninaachilia damu ya Yesu na kuihukumu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kila aliyekuja mahali hapa e Bwana umuhudumie na atoke sawa sawa na ulivyokusudia. Asante Yesu, ninakutukuza, ninakuinua kwa Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tunaendelea na ujumbe ambao Bwana alitupa toka ile siku ya Jumapili iliyopita, unaosema kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kuitumikia miungu mingine. Kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kuitumikia miungu mingine. Kuna vitu tulizungumza na namshukuru Mungu kwa sababu mahali hapa mmepata ufunuo wa kuyarusha mahubiri mbalimbali kule YouTube. Ni muhimu sana, jizoeze kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza, kuna kitu utapata. Jambo hili kwangu mimi ni shahidi sana. Hata ninapenda sana kusoma vitabu, vitabu napenda sana kusoma. Wakati mwingine tunapita kwenye maduka ya vitabu, tukiona kichwa tunakipenda na kichukua tu naweka hapo. Nakumbuka kuna mahali nilipita kwa mama mmoja pale mezani nikaona kitabu. Sasa nilivyosoma kile kichwa chake nilikipenda sana. Nikamwambia mama, naomba hiki kitabu. Akasema sawa, chukua, kwa sababu ananifahamu. Nikakisoma kile kitabu chote kwa muda wa siku mbili. Hiyo kina peji kama 300 hivi. Nikasoma chote. Nikaona kama nimeelewa kila kitu, afu nikakifunika miezi mitatu minne. Tena Roho Mtakatifu akanirudisha tena, soma tena, soma tena, soma tena. Namshukuru Mungu kwa sababu sijakirudisha haraka. Nikakisoma kile kitabu nikaanza kushangaa. Nikasema ni hiki hiki nilisoma au nilisoma kingine? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vilifunuliwa kwa wakati ule na nilikuwa na vihitaji. Alafu nilikuwa nimesoma lakini niliona kama sina. Kumbe vyote nilisoma mle mle. Sasa unapokuwa unasikiliza hapa, wakati mwingine Mungu anakupa neno moja tu na ukasema kwa kweli nimemaliza kila kitu. Nimemaliza kila kitu.
Kumbe kuna vitu vingine bado hujadaka. Kwa hiyo simu yako naomba usitumie vibaya. Naomba simu yako itumie kwa iwe kama madhabahu unapokuwa kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze bando lako kwa muda mrefu kuangalia vitu visivyofaa. Tunaifahamu chakula ya akili ni nini? Vile unavyoona na kusikia ndio unalisha nini? Bwana asifiwe sana. Sasa sijui tukifungua kwenye akili yako umelisha nini kwa muda wa wiki nzima. Namshukuru Mungu, Baba amenipa shuhuda. Kuna mama ambaye alimwambia, sema kwa kweli kuna masomo ambayo ulikuwa unayafundisha. Sasa kuna mazingira ambayo nilipita, mazingira yale yale nikakumbuka ghafla kuna somo ambalo liliachilia. Nikarudi YouTube nikaliangalia na kuliangalia, likanivusha, likanipeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa kanisa. Kwa hiyo naomba simu yako itumie kama madhabahu. Simu yako uitumie kama mahali ambako Mungu anasema na wewe tena na tena. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 6, Musa anapewa maagizo, anawapa maagizo wana wa Israeli. Anasema na maneno hayo sio tu kwamba uyasome na kuyafunika, yaandike mpaka kwenye kuta za nyumba yako. Kila mahali unavyoenda nyumbani uyaseme, unavyokuwa njiani uyaseme, uwafundishe wana na wana wako kila mahali. Maana yake nini? Kila mahali unapoenda, yani izagae neno la Bwana. Ukienda chumbani kwangu mimi, vitabu vimepangana, afu kila mahali nimeandika, kwa sababu kuna maneno mengine nayapata mazuri. Naandika, nasema hili nitasahau hili, nabandika, naandika hili nitasahau hili, nabandika. Ukiingia tu unaona hapa Bwana amesema hivi, Bwana amesema hivi. Kila mahali nimetandaza vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kuna kitu naelewa. Maneno ya Bwana ni roho, yafanye maneno ya Mungu kuwa ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Mwambie jirani yako usishangae shangae, uwe shujaa. Kuna watu wamekaa wanashangaa shangaa, tuacha kushangaa shangaa. Nimependa sana ushuhuda ambao umetolewa hapa. Amen. Kila mmoja katika Kristo Yesu ni kuhani. Amen. Na mfalme. Tumeitwa kuzitangaza fadhili za Bwana, sio kutangaza matatizo matatizo tu, hapana. Sisemi kwamba hayapo, lakini angalia na mtu akusema, ila tumeitwa kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita. Amen. Basi tuliangalia vitu vingi. Tuliangalia, lakini kuna vitu vitatu ambavyo ile Jumapili nililenga uvipate, na ni msingi mzuri sana leo na tunakoelekea, kwa sababu kuna aina ya mambo tutayafanya na moto utalipuka huko ndani, hujapata kuona, na Mungu atafuatilizia wewe, familia yako, hata ukifa bado, hata kwa sababu neno lake maandiko yanasema huaga alirudi bure hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona vitu vingi, tuliona vitu vingi. Sasa siwezi kurudia karibu kila kitu, lakini nataka kukumbusha tu kwamba tuliona kufuatana na hili somo kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kuitumikia miungu mingine. Tuliangalia namna ambavyo shetani aliuchukua huu ulimwengu baada ya mtu kuanguka na kujisalimisha mikononi mwa shetani. Mapepo wachafu wakauchukua huu ulimwengu na kuutawala, yakatia giza kwenye mawazo ya watu. Saa hiyo hiyo na shetani, na tuliona namna ambavyo anatumia uongo ili kuhakikisha kwamba watu hawamjui huyu Mungu wa kweli tunayemtumikia katika Kristo Yesu. Na ndio maana alipokuja, maandiko yanasemaje? Yesu aliwaambia kwamba mwayachunguza maandiko kwa kuzani ya kwamba mna uzima wa milele, lakini hayo yananishuhudia mimi. Biblia inasema Yesu ni neno. Kama ni neno, alikuwa tangu Biblia inaandikwa yupo. Sasa maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Maana yake Biblia unayoisoma ni Yesu Kristo. Amefanyika mwili, sasa amekuja kwetu. Maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, alafu walio wa kwake wakamkataa. Kwa nini watu hawaelewi? Mpaka leo si watu wengi sana wanamwabudu huyu Mungu tunayemtumikia kwa sababu ya uongo wa shetani. Watu wengi sana wanamwabudu shetani, lakini shetani amejificha, hujawahi kuona na huwezi kumjua. Si saa moja tutamjua tu baada ya Yesu Kristo kuja mara ya pili tena kutuchukua. Hapo ndo tutamuona wazi wazi alivyo, na wale walikuwa wanamtumikia watamkataa kwa sababu anajificha. Na nilikwambia ni mwerevu, ni mwerevu, ni mstaarabu, anakuja kwa uwerevu sana sana sana, kwa sababu uwerevu, na nilikwambia ni mbinu ya kibibilia ili imsaidie kumnasa mtu. Uwe mwangalifu munaingia madhabahu gani kuabudu. Uwe mwangalifu nani wa karibu yako. Uwe mwangalifu nani rafiki yako. Uwe mwangalifu, yani shetani ni mjanja, hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema nuru ikiwa kati yenu, shikilieni sana hiyo nuru. Shikilieni sana hiyo nuru. Tuliangalia vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa Mungu alipoanza kujifunua pale Misri, unaona kitu alichokuwa anafanya? Alikuwa anafanya yale mapigo 10, hayakuwa tu mapigo 10 kama mbwembwe.
Kuna kitu Mungu alikuwa anakifanya, sio tu kwa ajili ya wana wa Israeli, alikuwa anakifanya kwa ajili ya dunia nzima, kizazi kilichopo na kile ambacho kilifuatia na kilifuatia mpaka leo, na tutapita sisi, kitakuja na kingine mpaka Kristo atakapokuja. Matendo yaliyofanywa pale Misri yatatangazwa na kutangazwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajijulisha sio tu kwa Farao, sio tu kwa wana wa Israeli, alikuwa anajijulisha kwa dunia nzima, kwa sababu watu walikuwa hawamjui kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajifunua kwa namna hiyo, na ndio maana baada ya kuwatoa wana wa Israeli pale Misri, unaona alichokisema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake nini? Ameshajionyesha tayari. Sasa mimi ni Mungu. Wana wa Israeli wakasema hakika huyu ndiye. Cheka alivyokuja. Alikuja kwa sura tofauti. Maandiko yanasema je Kutoka 19? Alikuja na utisho na giza na ngurumo. Ule mlima wa Sinai pale Horebu ulipokuwa, alipokalia mlima ulitetemeka. Sio kawaida, mlima unatikisika. Wana wa Israeli wakasema I say, Musa sema tu na Mungu, alafu sisi utuambie. Kwa nini? Ndiyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hafananishwi, halinganishwi na mtu yoyote. Alikuja kama Bwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu yote, aliyeumba mbingu na nchi, na ndiye anataka tumwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije tu kanisani hapa ndo ukafikiri kama Mungu ni mtu fulani fulani. Labda tu hajajifunua kwako kwa sura anayojifunua kwa watumishi wake. Kwa watu wenye tabia za kuomba mara kwa mara. Sio unaomba unarashia tu, umemaliza. Unakaa kwenye maombi, unateua, unasema hii saa ngapi? Saa 9 hii namaliza mpaka 12, mpaka saa 1, mpaka saa 2. Acha kujihurumia. Peleka alafu uone kitakachotokea kwenye maombi. Kawaida ya Mungu ni kuteremka kwenye moto. Ndio tabia yake. Utaona kitakachotokea huko huko chumbani. Na ndio maana karibu kila mhubiri unaona ana chumba chake, ana chumba chake, ana chumba chake. Huko ndani ni madhabahu. Sasa mambo mengine ni ya kiutumishi haya. Leo nataka tusogee mbele kidogo kwa ajili ya kuangalia mambo kama matatu hivi. Kuna kitu nataka kuachilia lakini ni Jumapili ijayo. Hakikisha haukosi. Mambo haya ni kwa ajili yako wewe na familia yako na marafiki zako. Kama hakikuhusu wewe, chukua tu, chukua tu. Kama umeshiba beba chakula. Utamkuta mtu mwenye njaa huko njiani, utamlisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusogee mbele kidogo kwa kuangalia kazi au majukumu ya miungu. Kazi au majukumu ya miungu. Kazi au majukumu ya miungu. Kumbuka somo letu ambalo limebeba mambo haya yote linasema kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kuitumikia miungu mingine. Na somo letu linatoka kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sasa leo tunaangalia kazi au majukumu ya miungu. Jukumu la kwanza, kuwa na mamlaka juu ya wanadamu. Kuwa na mamlaka juu ya wanadamu. Kuwa na mamlaka juu ya wanadamu. Hilo ni jukumu la kwanza, kuwa na mamlaka juu ya wanadamu. Mamlaka kwa tafsiri ambayo nimeisikia rohoni na nakwenda nayo ni uwezo wa kuamrisha wengine wakati. Ni uwezo wa kuamrisha wengine wakati. Ni uwezo, ile nguvu inayokusaidia kuamrisha wengine wakati. Uwezo wa kuamrisha wengine wakati. Jukumu la kwanza, kuwa na mamlaka juu ya wanadamu. Miungu inapokuwepo ni kuwa na mamlaka juu ya wanadamu. Tafsiri ya mamlaka ni uwezo wa kuamrisha wengine wakati. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kile kitabu cha Zaburi ile ya 82. Zaburi Ile ya 82 na ule mstari wa kwanza. Zaburi 82 na ule mstari wa kwanza. Tunaangalia jukumu la kwanza, kuwa na mamlaka juu ya wanadamu wengine, juu ya wanadamu. Kuwa na mamlaka juu ya wanadamu, na mamlaka ni uwezo wa kuamrisha wengine wakati. Zaburi ya 82 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Katikati ya miungu anahukumu. Unaona ile neno Mungu anasimama, Mungu asimama, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Sasa hiyo mistari inataka tujue, na ndio maana huwaga unasikia ni Mungu wa miungu, Mungu wa mbingu na nchi. Sasa ukiona anasema ni Mungu wa miungu, hili ni neno la kimamlaka, maana yake hakuna kama yeye. Anaposema anahukumu, Bwana Yesu asifiwe. Anaposema anahukumu, ninachotaka uelewe ni kwamba akitoa ile hukumu, hakuna miungu itasema hapana. Tutaona kidogo kidogo huko mbele ya safari. Lakini anaposema ya kwamba Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katika kusanyiko la Mungu, anaposema katika kusanyiko la Mungu anamaanisha kusanyiko lake. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, walioitwa kwa jina langu, kwa jina la Mungu. Kwa hiyo anazungumza juu ya ile mamlaka aliyo nayo. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka tuone hapa ni kutoka kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 8 na ule mstari wa 19. Kutoka ile sura ya 8 na ule mstari wa 19. Kutoka ile sura ya 8 na ule mstari wa 19. Kutoka ile sura ya 8 na ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu, asiwasikize vile vile kama Bwana alivyonena. Nilichotaka uone hapa aliposema kwamba hawa waganga hawa, ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu, jambo hili ni chanda cha Mungu. Maana yake walikuwa wanaweza kutofautisha kati ya mkono wa wanadamu na mkono wa Mungu. Walikuwa wanaweza, wale waganga, maana yake kuna roho ndani yao. Huwezi kuwa mganga kama huna roho. Na roho inayozungumzwa hapa, kumbuka, ni ya miungu. Ni ya miungu. Na ndio maana unaposema jambo hili ni chanda cha Mungu, walielewa hili jambo halitoki kwa watu wa kawaida. Sasa rudi kule tunakotoka, maana yake Mungu alipiga mpaka ile miungu ikafanyaje? Ikatii. Ni mwenye mamlaka. Sema hakika jambo hili ni chanda cha nani? Cha Mungu. Hakuna wa kusubutu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana. Na ndiyo maana ukisoma ile Yakobo 2:19, Biblia inasemaje? Wewe waamini wafanya vyema, hata na mashetani nao wanafanyaje? Na kufanyaje? Na kutetemeka. Unaona? Hata na mashetani nao waamini mpaka wanatetemeka. Na mashetani nao wanatii mpaka na kutetemeka. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba kazi mojawapo ya miungu kwa kuangalia tafsiri ya huyu Mungu mkuu tunayemwabudu katika Kristo Yesu ni kuwa na mamlaka juu ya wanadamu. Kwa hiyo vivyo hivyo na shetani naye akitengeneza miungu, kama tulivyoona ile Jumapili iliyopita, anapoandaa watu mbalimbali na kutengeneza miungu, jukumu lake kubwa alilonalo ni kwamba awe na mamlaka kupitia hao walioitwa miungu waweze kuwatawala wanadamu. Waweze kuwatawala wanadamu. Na ndiyo maana unapoona kwamba anasema hata mashetani nao wanaamini, maana yake nini? Wanatetemeka kwa Mungu. Unakumbuka alichokisema lile jeshi la pepo wabaya, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kututesa kabla ya wakati na kuwapisha kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake anamuelewa huyu Mungu, anaelewa shughuli alionayo, kwa sababu aliipata kule Misri. Amen. Wanajua kisawasawa. Na ndiyo maana jukumu mojawapo kama nilivyokuambia ni kuwa na mamlaka juu ya wanadamu wengi. Kwa sasa unaweza ukaelewa kama mtu akitumikia ile miungu mingine halafu ni Mkristo na hajatolewa, unaweza ukaelewa sasa anakuwa yupo chini ya mamlaka ya nani?
Na tutaona taratibu huko mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jukumu la pili, kutoa nguvu za ushawishi kama mamlaka kwa watu. Kutoa nguvu za ushawishi au nguvu anazotoa za ushawishi. Kutoa nguvu za ushawishi au nguvu anazotoa za ushawishi kama mamlaka kwa watu ni za kuogopwa. Ni za kuogopwa. Bwana Yesu asifiwe. Ushawishi ni tendo la kumbeba mtu au kumpamba mtu akubali kufuata fikra au maelekezo yako. Jukumu la pili. No, tuwe chapuchapu kidogo kwa sababu kuna mahali nataka tufike. Jukumu la pili, kutoa nguvu za ushawishi au nguvu anazotoa za ushawishi kama mamlaka kwa watu ni za kuogopwa. Na hii neno ushawishi kwa tafsiri ambayo nilisikia ndani ni tendo la kumpamba mtu au nambeba mtu akubali kufuata fikra au maelezo yako. Sasa kwenye hii jukumu la pili, ninachotaka udake hapa ni kwenye ushawishi. Ni kwenye ushawishi, nguvu za ushawishi. Nguvu za ushawishi. Na ndio watu wengi wanabanwa hapa, tutaona hapa. Mpaka waliookoka kabisa. Kwa sababu kuna nguvu za ushawishi. Hizi nguvu zinamsaidia shetani ili wewe ukubali fikra zake, upokee. Unajua mtu akikushawishi, unajua anachotaka ukubaliane na yeye. Na ndio maana ukisikia hata labda mfano msichana amekuwa ni mgumu, vijana wamemtaka ni mgumu, vijana wamemtaka, sikia, wewe umetumia mbinu gani? Umemshawishije? Wanapeana mbinu pale, wanapeana mbinu, wanapeana mbinu. Sasa sikia, maneno matupu kama hayana nguvu hayawezi kumshawishi mtu. Na ndio maana hii jukumu la pili, maana yake ile miungu inatoa nguvu. Sikia, ili tu nguvu za ushawishi, ili watu wapokee fikra za miungu. Sasa ukiona fikra zinatoka wapi? Kumbuka mkuu wa ulimwengu huu nilisema ibada iliyopita ni adui shetani, Ibilisi, yule joka wa zamani audanganyaye ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tufungue kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 11. Hiyo utaandika afu utasoma mwenyewe. Yohana Mtakatifu ile sura ya 11 na mstari wa 38 hadi mstari wa 44. Ukipata muda soma huko nyumbani, lakini mimi nitasoma Yohana ile sura ya 12 na ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 19. Yohana Mtakatifu ile sura ya 12. Wewe utaandika tu hiyo sura ya 11 na mstari wa 38 hadi 44. Mimi nitasoma hii Yohana 12 mstari wa 9 hadi wa 19. Ni mingi lakini muhimu kwa sababu nasikia sana huko ndani. Ningeweza kusoma michache tu, lakini ili tuende kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tusome. Yohana ile sura ya 12 na ule mstari wa 9 hadi wa 19. Maandiko yanasema hivi, unahitaji kusikiliza vizuri. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye. Maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki. Wakapiga makelele, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Naye Yesu alikuwa Amepata mwanapunda akampanda kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja amepanda mwanapunda. Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo. Basi wakamshuhudia wale makutano waliokuwa pamoja naye alipomuita Lazaro kutoka kaburini akamfufua. Na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki kwa kuwa wamesikia ya kwamba ameifanya ishara hii. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote, tazameni ulimwengu umekwenda nyuma yake. Sasa nimekupa ile Yohana 11 ili uelewe kisa kilichotokea kwenye sura ya 12, namna ambavyo Bwana Yesu alimfufua Lazaro kutoka kaburini. Sasa cheki baada ya hapo kitu kilichotokea. Watu wengi sana, maandiko yanasema wakajitenga na Wayahudi wakamwamini Bwana. Kwa sababu ya nini? Ya ule muujiza ambao Bwana Yesu aliufanya, zile nguvu ambazo Bwana Yesu alizionyesha kwa kumfufua Lazaro. Lakini angalia hii sura ya 9, maandiko yanasema hii sura ya 12 mstari wa 9, watu wengi walikuwa wanamwendea Yesu si kwa ajili tu yake yeye peke yake, ila ni kwa ajili wamtazame huyo Lazaro aliyefanyaje, aliyemfufua. Sasa angalia kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, kuna baadhi ya makuhani wakafanya shauri la kumuua nani? Lazaro. Kwa nini wamuue Lazaro? Kwa sababu Lazaro, kumbuka, ili jukumu la pili la miungu, alikuwa amebeba nguvu za ushawishi. Zimetoka wapi? Kwa Yesu Kristo. Ili sasa hawa watu wengine wakubaliane na maneno ya nani? Na fikra za Bwana Yesu ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na ndio maana kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wengine wakauliza, hivi nabii akija atafanya mambo kama haya? Hakika huyu ndiye. Wayahudi wakaelewa haya mambo, ndio maana wakaanza kukasirika, wakatafuta kuwa ili kuondoa ule ushawishi, kuondoa ule ushawishi. Maandiko yanasema ule mstari wa 19, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote, tazameni ulimwengu umekwenda nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa kanisa. Ni maombi yangu Mungu Roho Mtakatifu aweke haya mambo, kwa sababu ni miungu inafanya kazi sana kwenye hizi siku za mwisho kuliko unavyotegemea. Kwa sababu kila mmoja mbele yake analo jukumu la kufanya uchaguzi wa kudumu. Kila mmoja mbele yake analo jukumu la kufanya uchaguzi wa kudumu, au kumtumikia Mungu moja kwa moja, au kumtumikia shetani moja kwa moja. Hiyo lazima kila mtu aingie kwenye huo uchaguzi. Kwa sababu karibu Bwana Yesu anarudi, hawezi kukuta. Maandiko yanasema ukiwa vuguvugu, mara baridi, mara moto unatapikwa. Lazima uchague ni wapi pa kukaa moja kwa moja. Na miungu ipo kazini. Na ndio maana usishangae siku hizi za mwisho, muona miungu inachofanya, inajaribu kufanya miujiza mahali mahali. Unajua lengo nini? Kumbuka itafsiriwe nayo. Ili sasa kumfanya mtu akubaliane, apokee zile fikra, kwa sababu ni nguvu ambazo ndani zimebeba uwezo wa kushawishi. Ni nguvu za kushawishi ili watu wakubaliane na fikra zinazotoka kwenye ile miungu mingine na mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unatakiwa kuwa makini kuliko unavyotegemea. Si wakati wa kukaa kimchezo mchezo, si wakati wa kukaa tu kiholela holela, kwa sababu kuna watu ambao na wameokoka kabisa hawajui kwenda na nyakati. Paulo anawaandikia Wathesalonike, anasema kwa habari ya nyakati sina haja niwaandikie, kwa sababu ninyi wenyewe mnaelewa. Kwa nini hajasema hamna haja niwaandikie? Kwa sababu Wathesalonike kanisa lilikuwa limekomaa, na ndio maana walikuwa wanajua tuko kwenye nyakati gani. Lakini shida ya kanisa leo sasa, mimi sina uhakika kama ndani yako unajua ya kwamba baada ya miaka michache mbele yako kinatokea kitu gani. Na ndio maana lazima uwe kama wale wana wa Isakari ambao walikuwa wamepewa hekima ya kufahamu majira na nyakati wana wa Israeli wayapasayo kuyatenda. Karibu kila sekunde inayokuja lazima ujue Mungu amekusudia kitu gani. Kila dakika inayokuja lazima ujue Mungu amekusudia kitu gani. Mwaka unaopita, na ndio maana kuna maombi ya mwisho wa mwaka. Yale maombi jukumu mojawapo ili uweze kulijua shauri la Bwana na mambo gani ambayo Mungu amekusudia uweze kuyatenda kwenye huo mwaka, na kuna namna gani ili uweze kujiandaa. Tatizo la walokole wengi ni wavivu kuomba. Tukitangaza kuomba tunakunjiana sura. Tukitangaza kuomba utaleta sababu. Tukitangaza kuomba utakuwa na sababu za kila namna. Yesu alisema kesheni, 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 kesheni. Maana yake nini? Dalili mnazoziona zinatokea ulimwenguni, kaeni macho, kwa sababu hamjui ile saa atakayokuja Bwana wenu. Na ndiyo maana watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kanisa, kati ya Yesu kuchukua kanisa lake na ile kurudi mara Ya pili na watu wakamuona. Sikia, Yesu atakapokuja kuchukua kanisa hakuna mtu atajua, ni wale tu walioko huko ndani. Ila atakaporudi mara ya pili, ukiona watu wote mmeona, umeshachelewa. Na ndio maana nasema wawili watakuwa wamelala, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Naongea kitu cha namna gani? Lazima ukae mkao ambao ili ujue ya kwamba Bwana Yesu yupo karibu anakuja, na ujue ya kwamba miungu inatoa nguvu za ushawishi ili iweze kukubaliwa. Na ndio maana hapa mimi nimekuambia, na ndio maana Bwana Yesu alipomfufua Lazaro, Wayahudi wakatafuta, wale makuhani wakatafuta kumpoteza, kwa sababu Lazaro alikuwa ni ushawishi, alikuwa ni ushawishi. Ndio maana nakwambia sio kila miujiza ni ya kuichachamalia, sio kila miujiza ni ya kuikimbilia. Lazima ujue ni roho gani iliyoko nyuma inayopushi huo muujiza mpaka ukawafikia watu. Lazima uelewe, kwa sababu Yesu aliuliza swali kwamba mtu atatoa kitu gani badala ya nafsi yake. Shetani anachotafuta ni kuinasa hiyo nafsi. Haina haja, haiwezi kumsumbua kwamba utapona kichwa, utapona tumbo la uzazi, utapona sijui ugonjwa gani. Kama umeuza nafsi yako kwake, mwenzako anashukuru tu, kwa sababu hakuna kitu utakachotoa badala ya nafsi yako. Ndio maana Yesu alisema, nimetoa nafsi yangu kuwa fidia kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walokole wengi bado hawajajua. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinachokuja ndani yake kinakuja na nguvu ya ushawishi, kinakuja na nguvu ya ushawishi. Na ni kwa sababu watu hawana ule upako wa kuweza kupinga huo ushawishi kutoka kwenye ile miungu. Nazungumza nawe kitu cha namna gani? Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Wewe unaweza ukaelewa. Unajua kuna mivao mingine ikitokea tu huko mtaani na walokole nao wamechachamalia, ndio mvao wa kisasa, ndio mvao wa kisasa. Na watu wengi wanashawishika. Kemea utakavyokemea, mtu habanduki kwenye mvao huo huo. Kwa nini? Ndani yake kuna ile nguvu ya ushawishi. Na ndio maana chunguza mtu ambaye haombi. Kila kinachokuja tu duniani amekivaa. Kinachokuja duniani amekivaa. Kwa nini miungu inatoa ile nguvu? Sio kila miziki tu ya kusikiliza. Unajua hiyo miziki, kwa nini huo muziki unakuwa na nguvu sana? Tatizo walokole wengi wanapenda kuchanganya mambo, inatoka kwenye miungu. Hizi ni siku za mwisho. Nitazame utakavyonitazama, lakini neno nililo nalo kwa ajili yako ni kwamba saa hii sio kila miziki ya kusikiliza, sio kila mivao ya kwenda pamoja na wao. Kuna roho zinasukuma ili uweze kunasa hiyo nafsi yako iliyo ya thamani nyingi. Maandiko yanasema ili aweze kunasa nafsi yake iliyo ya thamani nyingi. Chunguza kilichobebwa ndani ya nafsi yako, ndio utajua kwa nini shetani anaiwinda nafsi yako kuliko unavyotegemea. Yuko radhi kukupa hela nyingi sana ili aipate hiyo nafsi. Yuko radhi kukupa mwanaume mzuri sana ili aipate hiyo nafsi. Yuko radhi kukupa msichana mzuri sana ili aipate hiyo nafsi. Kuna kitu gani kwenye nafsi huko ndani? Kuna kitu gani? Na ndio maana watu wengi wanabanwa hapo, wanachukuliwa tu pamoja na ulimwengu. Jinsi unavyoenda nao wanaenda hivyo hivyo, wanatoa nguvu za ushawishi. Unahitaji kuwa makini, mtumishi wa Bwana. Kama kweli umeazimia kumtumikia Mungu tunayemwabudu katika Kristo Yesu, lazima uyaelewe haya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wana sababu nyingi kabisa. Wakati mwingine nilikuwa nasoma kitabu cha mwandishi mmoja, anasema hivi, sasa hivi Wakristo hawaendi kanisani ili wanyooshwe na neno la Bwana, ila wanaenda kanisani walinyooshe neno. Ndio, yaani mtu anakaa, neno likija analiletea sababu, anakuza sababu, anakuza sababu, anakuza sababu. Alo rafiki yangu, ashukuriwe Mungu tumepata tu hii neema. Na Yesu amekaa hapa, kati ya Mungu Yesu yuko mtu. Lakini zamani zile ikiandikwa tu ya kwamba siku ya Sabato asisogeze mtu mguu, ukionekana unapigwa mawe mpaka unakufa. Likitokea tu ya kwamba huruhusiwi, na kama kuna tendo lolote lile ovu limefanyika, alafu mtu ameficha huo uovu, maandiko yanasema hivi, akijulikana na hao watu wamejulikana, hilo kabila lote litawekwa mbele, litapigwa na mawe na kuteketezwa, wote watakufa. Ndivyo utakavyouondoa uovu katika Israeli. Ashukuriwe Mungu tu hii neema iliyokuja. Ndio maana wanashangaa sana hao ambao wanapenda kuitegemea sheria. Kama umemkataa Yesu na uko katikati ya sheria, Paulo anasema uko chini ya laana, maana imeandikwa alaaniwe yeye asiyeitimiza sheria yote. Unaelewa kuna sheria ngapi zimekaa huko? Zaidi ya 600 ziko huko, zote nitakiwa uzikamate. Unawezea wapi? Ashukuriwe Mungu kwa neema hii. Lakini watu hii neema kama wanaipuuzia puuzia namna hii, unakuja kwenye ibada mpaka kwa kujisikia, unafanya maombi mpaka kwa kujisikia. Oh, Mungu wangu akufungue macho ujue nyakati zilizoko ni nyakati zipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hebu tuangalie kile kitabu cha Kutoka. Kutoka ile sura ya 14 ule mstari wa 31. Mungu anipe upako kama wa Yona ili nizungumze vitu vingi kwa muda mchache. Yona siku moja Ninawi. Tamani kusukuma kila kitu kwa sababu Jumapili ijayo nataka tuwashe moto wa uhakika hapa. Kutoka ile sura ya 14 na ule mstari wa 31. Kutoka ile 14 mstari wa 31, Biblia inasema hivi: Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Nachotaka uone hapa, Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Angalia sasa hii Kutoka 15, hii mstari wa 10 na wa 11. Angalia. Nachoangalia ni ile nguvu ya ushawishi, nguvu anayotoa ya ushawishi. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako? Fanya maajabu. Angalia, wamekubali wote. Sasa angalia Mungu alichokifanya. Kumbuka tulikotoka. Maana yake ni zile nguvu za kushawishi wana wa Israeli waweze kuelewa. Sasa angalia hii Kutoka hii 15, nenda na mimi mpaka ule mstari wa angalia ule mstari wa 25. Hii Kutoka mstari wa 26, samahani, mstari wa 26. Anasema hivi, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa nini? Wametoka kuyaona hayo, alafu anaanza kuleta pale vitu vyake. Kumbuka tafsiri tuliyo nayo, ili sasa uweze kukubaliana na zile fikra ambazo Mungu anazo kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Na ndipo tunaona shuhuda hapa zinatolewa, mmoja, mbili, tatu, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema niliwaonyesha matendo yote yote yote, lakini watu hawataki kusikia. Unahitaji kuwa makini sana, mtumishi wa Bwana. Taja sababu ya tatu. Jukumu la tatu, jukumu la tatu. Tunaangalia jukumu la pili, jukumu la tatu. Jukumu la tatu. Kutoa nguvu na mamlaka yake kwa miungu. Kutoa nguvu na mamlaka yake kwa miungu. Ya kwanza ni kuwa na mamlaka juu ya wanadamu. Ya pili, kutoa nguvu za ushawishi. Lakini hii ni kutoa nguvu na mamlaka yake kwa miungu. Tumeangalia kwa watu, sasa tuangalia kwa miungu, ile miungu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia ile miungu yenyewe. Nguvu zote za kiroho, nguvu zote za kiroho, chanzo chake ni huyu Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo. Hakuna nguvu ya kiroho iliyotoka nje ya nguvu zote za kiroho, nguvu zote za kiroho chanzo chake ni huyu Mungu wa kweli. Leo tunamuita Mungu mkuu, Elohim, tunayemtumikia katika Kristo Yesu. Biblia inasema kwa Warumi ile sura ya 13 na ule mstari wa kwanza. Warumi ile sura ya 13 na ule mstari wa kwanza. Warumi ile sura ya 13 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, ni mstari maarufu sana. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, Na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeona hapo anaposema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Sasa mnisikilize. Shida sio mamlaka. Kilichomfukuzisha shetani ni ile nafasi aliyopewa, matumizi aliyoanza kuyaleta ndicho kilichomporomosha. Sasa ile nguvu aliyo nayo ya kiroho inamsaidia kusambaza ubaya wake. Ndio maana Yesu anasema hivi, yeye ni mwongo na ni baba wa uongo, na tangu hapo hakusimama katika kweli. Tangu mwanzo hakusimama katika kweli. Ukisoma kwenye Ufunuo, maandiko yanasema hivi, akatupwa mpaka nchi. Sasa ole wa nchi na mbingu, kwa sababu mshtaki wa ndugu zetu ametupwa huko, au danganyaye ulimwengu mzima. Daka hapo, au danganyaye ulimwengu mzima, ndio kazi yake. Maana yake nini? Kuna ile nguvu ambayo alikuwa nayo iliyokuwa inamsaidia. Hebu ngoja niweke mfano huu. Unaona nguvu na mamlaka ambayo mchungaji anayo mahali hapa. Maana yake atakachokisema tunasikiliza, atakachokisema tunasikiliza. Haijatoka popote. Sasa nguvu hii alionayo kanisani inafanya mpaka mtu anamsikiliza na anafanyaje? Mabadiliko au matumizi yakibadilika ya ile nguvu aliyopewa, ndo tatizo linaanza kwa Mungu, kwamba nimekupa hiyo nguvu. Nakumbuka alichoambiwa nani? Mfalme Nebukadneza, ili upate kujua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Sasa Nebukadneza wakati mwingine unaweza kuona kama jitu ambalo lilikuwa kama halieleweki, limeitengeneza ile sanamu na nini ili wamwabudu. Lakini ukisoma kwa Yeremia anavyowaambia juu ya maovu yao na namna watakavyochukuliwa mateka na Nebukadneza, afa anasema mtumishi wangu. Ile mamlaka. Sasa lile pigo alilopewa Nebukadneza lilikuwa ni kumjulisha kitu gani? Linamjulisha kwamba ili uweze kujua kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Bwana Yesu asifiwe. Akaelewa mwenyewe. Sasa shida inakuja kwenye matumizi. Kwa hiyo kama tuna mchungaji alafu amepewa ile nguvu, matumizi yake ndio atakayomfanya azidi kuongezewa au apunguzwe kabisa kama Belshaza. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaenda sawa sawa. Na ndio maana anasema hakuna mamlaka hizo. Shetani kilichompeleka vibaya ni ile nguvu aliyopewa, alafu anaanza kutumia kusambaza mabaya. Sikia, Mungu akikupa nafasi ya kuhudumu kanisani na ukapata kibali, kwa mhubiri mzuri, kwa mwimbaji mzuri, uwe makini. Hicho kibali chako kisifanye ukaharibu wasichana wengine. Hicho kibali chako kisifanye ukaharibu watu wengine. Na ndio kinasababisha mpaka watu wengi wanafukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu kile kibali alichopewa na ile nguvu aliyopewa ndio ile ile ya shetani. Anaanza anaitumia ile nguvu ili kusambaza vitu vibaya. Na ndio maana nimekwambia hakuna nguvu ya kiroho iliyotoka nje ya Mungu. Na ndio maana Yesu anasemaje? Mkuu wa ulimwengu huu ametupwa nje, atakuja atahukumiwa. Kwa sababu atavuliwa ule uweza wote. Hakuna mahali shetani akapigana na Mungu. Anampuliza mara moja tu akaondoka. Kuna ngazi za kupigana. Kuna wakina Mikaeli hawa ndio wanaopambana nao. Wanamaliza tu mara moja. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Mungu akishuka mahali, rafiki yangu, hapakaliki. Amen. Anasema yeye ni moto. Sasa unaweza kuelewa moto ukiwa na kitu tu kibaya kibaya. Wakati namuuliza mtumishi mmoja juu ya usumbufu wa mapepo, akasema hivi, usumbufu wa mapepo hautokani na Yesu mwenyewe. Yesu ni kama moto kwenye majani makavu. Ukiweka tu mara moja, ndivyo Yesu kwenye mapepo. Shida ikoje? Angalia ukaribu wako wewe na Yesu umekaaje. Unaenda kukemea pepo wiki zima hujaomba, unaliwezea wapi? Unashika utumishi hapa wiki zima wewe na Biblia. Nienda kwa mtumishi, kwa mchungaji mmoja, nilikuwa na hubiri. Sasa wakati tunajiandaa pale tumeshakunywa chai na nini, yule mchungaji anauliza, "Aisee, Mungu atafute Biblia yangu hapa." Akaanza kuhoji watoto. "Nyote watoto, Biblia yangu iko wapi?" Nilicheka. Sasa mchungaji, hujui Biblia yako wiki zima, uelewi Biblia yako iko wapi? Ikapatikana iko kwenye kabati chini huko. Akaanza kuipuliza puliza. Ipiga namna hii vumbi. Nikasema, "Aisee." Alafu ndo unasimama unaenda kwa ajili ya kuhudumu. Halo, tusome maandiko tuone mambo yalivyo na sheria za watumishi walizopewa ni ngumu. Na ndio maana utumishi ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine tutayaona mbele ya safari huko. Lakini nachotaka uelewe ni kwamba hakuna nguvu ya kiroho ambayo chanzo chake si Mungu. Na ndio maana kwenye ile Zaburi ya 82 mstari wa kwanza nimekupa, inasema Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu, anahukumu miungu.
Kwa nini? Kwa sababu ile miungu yote inaelewa chanzo cha nguvu ni Mungu. Kwa hiyo jukumu mojawapo la miungu, kumbuka sasa ile Jumapili iliyopita nilikwambia kwamba hivi shetani anawaandaa watu. Unajua kazi yake nini? Anaposema kwamba usifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kile kilichoko mbinguni wala duniani, ukavisujudia na kuvitumikia. Kwa nini? Shetani anatoa zile nguvu, anavyoziweka kwenye kile kitu, ghafla watu wanaanza kufanyaje? Wanaanza kushawishika. Jana jioni usiku tulikuwa tunaongea na rafiki yangu hapa Ima. Anasema wakati yuko mahali fulani huko Tanga walikuwa wanawinda. Nimeona niweke hii itakuweka mahali pazuri sana. Akasema saa moja aliona nyoka ambaye hajawahi kumuona kwenye maisha yake na alimsumbua sana, nyoka mkubwa. Sasa kwa sababu Ima yupo siwezi kumaliza muda mrefu, muulize tu utaelewa. Lakini ninachotaka kuwekea hapa, nikamuuliza wanaitwaje, akasema nondo. Na nikaelewa jinsi ambavyo Yesu alisema duniani kuna nondo na nini, wale ni nyoka wakubwa sana. Sasa angalia, shetani ni nyoka, ibilisi wa zamani. Sasa sikia, anachukua vile viumbe alafu anaingia kwake. Akishaingia kwake, sasa wewe fuatilia hao nyoka, watu wanaabudu hao nyoka. Pamoja na kutisha kote, lakini watu wanaabudu. Muulize, ni mkubwa na anatisha. Kwa sababu uzuri sasa hivi mambo yote yako kwenye simu. Google tu huko utamuona. Watu wanaabudu. Na ndio ile Mungu anasema kwamba hujamuona Mungu wako popote. Musa anawaambia Waisraeli, hapo Mungu aliposema nanyi kwa moto, aliposema nanyi kwa ngurumo na utisho, hamjaona umbo lolote la Mungu. Angalieni, msije mkashawishika kwa chochote kile mkaabudu. Zile nguvu za shetani anaweka kwenye hivyo viti. Unaona kuna sanamu kule India. Watu wanaelewa, wale ambao wameulizia watumishi ambao wameenda kuhubiri kule India, hasa wa missionary. Utaelewa, mtu anaenda kuhubiriwa injili, anasema naomba unionyeshe huyo Yesu. Kuna miungu ameipanga hapa. Huyu Mungu anamsaidia kwenye afya, huyu Mungu anamsaidia kwenye hela, huyu Mungu anamsaidia kwenye, amepanga miungu yote imekaa hapo. 1, 2, 3. Anasema huyu Yesu sawa, mimi nimemsikia tu, hamna shida. Hebu nionyeshe picha yake. Ndiye na mimi nimweke hapa. Yeye anafanyaje? Ananipa uzima wa milele, sawa sawa. Nikitaka uzima wa milele namuomba huyu. Nikitaka hela namuomba huyu. Nikitaka nini namuomba huyu. Ulizia wa missionary wanapopata tabu. Unaanza naye darasa moja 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 moja. Na wakati mwingine haji kwa sura hiyo. Anakuja vizuri kabisa. Tena anakuja kwa jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu, anatoa nguvu na mamlaka kwa miungu. Ndivyo shetani anavyofanya. Kwa nini? Kwa sababu kitu hiki amekiiga kwa nani? Amekiiga kwa Mungu mkuu. Ndivyo anavyofanya kwa watumishi wake. Yesu alisema, sijasema kwamba ninyi ndinyi miungu. Hili miungu halitumiki sana makanisani, lakini Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba mtakufa kama wanadamu wengine. Alikuwa anaongea na Israeli, mtakufa kama wanadamu wengine. Kwa nini anasema mtakufa kama wanadamu wengine? Ni kwa sababu Israeli hawakuwa wanadamu wa kawaida. Ndani yao walibeba ile roho. Maana yake Biblia inasema hivi, Mungu ni roho. Na ndio maana tunataka udake kwenye ibada hii ya kwamba hatujaumbwa ili tuishi peke yetu. Ndani yake tulipewa ile roho. Kwa hiyo tulipokuwa tunatembea hapa duniani, Mungu kama ni mfalme mkuu amejitengenezea ulimwengu wa roho kule mbinguni, anakaa akasema hapa itoshi, ngoja nitengeneze tena mahali pengine kunaitwa duniani. Akatengeneza mazingira yote, akasema sasa wa kutawala huko duniani ni nani? Ngoja nitengeneze mwili, kwa sababu Mungu hana mwili kama tulionao sisi. Akatengeneza mwili ili akakaa kwake. Ndio maana unasikia anatawala mbinguni, anatawala duniani. Kwa sura ipi? Kwa ajili yetu sisi tunapotembea. Maana yake Mungu anatembea duniani na anapita huko. Dhambi ilipoingia ndio iliondoa, nilisema iliondoa ile nguvu ya kiroho iliyokuwa inatuwezesha sisi kufanikisha mambo mbalimbali kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mambo ya namna hii unahitaji kuyaelewa kwa sababu itakusaidia. Kwa hiyo matumizi ya hizi nguvu zinapoingia yanaingia vibaya, na ndio maana tatizo linaanzia hapo. Unakumbuka Musa alichoambiwa? Aliambiwa hivi, nitakufanya kuwa nani? Kuwa Mungu, na huyo Haruni kuwa nabii wako. Cheki, anampa ule uwezo yuko kule ndani, anampa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome hiki kitabu cha Isaya 33. Ngoja tuone hapo, nikupe hii. Alafu tuingie kwenye maombi. Tosha, afu wiki lijalo tutaingia tena ndani kidogo. Isaya hii 33. Isaya 33 na huu mstari wa 22. Isaya 33 mstari wa 22. Biblia inasema hivi. Isaya 33 mstari wa 22. Biblia inasema kwamba kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Shika hapo. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Bwana Ndiye mfanya sheria wetu. Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Unaona hiyo? Kuna mambo matatu hapo. Bwana, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Sasa achana huu ulimwengu wa mwili. Sasa najua hapa ili iturahisishie kuelewa na tafsiri ambayo kuna kitu ambacho nataka niweke hapa ili tusaidie kuelewa. Tunapozungumza hapa ndiye mwamuzi wetu, kwa lugha ya kawaida tunaongelea nini hapa? Ndiye mwamuzi, mwamuzi anaamua maneno, anahukumu. Yes. Bwana asifiwe sana. Hapo alafu anarudi tena anasema Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Anazungumzia kitu gani? Kutunga sheria na kuzipitisha na kufanyaje? Pale Dodoma kwetu kuna nini? Bwana asifiwe. Kuna nini? Bwana asifiwe sana. Alafu anasema Bwana ndiye mfalme wetu. Anazungumzia kitu gani hapo? Amen. Anaongelea juu ya nani? Ya rais. Tunaenda sawa sawa. Sasa sikia, huyu ni Mungu. Shetani alivyokuja, maana yake na yeye akaanza kujiwekea utaratibu ule ule, kwa sababu hana uwezo wa kubuni, hana uwezo wa kuanzisha mambo ya kwake. Anatengeneza mambo yale yale katika ulimwengu wa roho. Maana yake na yeye huko huko anatengeneza mahakama yake na anaweka mahakimu na kuna na majaji huko huko. Anatengeneza bunge lake. Kitu gani tupitishe? Kitu gani hapana? Kitu gani tukitengeneze bajeti? Kitu gani hapana? Alafu anakuja anasema kwamba ndiye mfalme. Maana yake ni ndo anayetawala mahali. Sasa unisikilize. Kama vitu vyote hivi vinapatikana kwa shetani, sikia kile anachokifanya. Anachokifanya kitu kimoja wapo. Maana yake kama akikaa hapa Msigani, hapa Mbezi, hapa mtaa tulionao huu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, na ndio maana unaona kila siku kuna vikao. Katika ulimwengu wa giza kila siku kuna vikao. Maana yake vile vikao vinapitisha sheria. Tunataka hapa Mbezi watu wakaaje. Sasa sikia, kama hivyo vikao vinamwakilisha rais wa kwao shetani, hivi unategemea hiyo miungu itaruhusu watu waende ibadani? Maana yake ugomvi wa Mungu na shetani ni kwenye kuabudiwa. Yesu alipokuja akasema miliki yote hii nimepewa mimi. Ukiniabudu tu hapa, vyote nimepata, umepata vyote. Anachotafuta ni hicho. Hawezi kuruhusu watu, sheria imewekwa hapo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaenda sawa sawa. Na ndio maana haya mambo ni ya kuelewa. Kama ana haki, sasa sikia, kama ana hukumu, unisikie, hii itakusaidia. Watu wengi hawafikiri ya kwamba miungu inaweza kuua. Ukienda kinyume na ilicho na inachotaka, miungu inaweza ikakumaliza na ikakuua kabisa. Kwa sababu inapitisha hukumu pale. Kwa sababu nani? Ndio anayetawala yeye. Na ndio maana unisikie, kama miungu ya kwenu, sijui umetoka wapi, kama miungu ya kwenu maana yake imeamrisha tabia fulani. Ndio maana ukisikia kwamba sijui kabila la mahali fulani, kabila la mahali fulani, ile damu imewekwa maalum kabisa ili kututakasa watu wote tuwe tuna tabia moja ya Mungu, kwa sababu mfalme wetu ni mmoja, mfanya sheria wetu ni mmoja, na mwamuzi wetu ni mmoja, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo. Na ndio maana tunasema sisi leo ni Waisraeli, ni Waisraeli kwa sababu Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo ndiye Mungu wa dunia nzima. Sheria walizoandikiwa kwenye Biblia ndizo sheria ambazo na sisi tunazo. Kwa hiyo lazima tuzichukue. Kama Mungu aliwaambia Waisraeli usizini, maana yake na sisi ni hivyo hivyo, kwa sababu mwamuzi wetu ni mmoja na mfanya sheria wetu ni mmoja na mfalme ni mmoja. Na ndio maana miungu, unashangaa watu wengine wanakuwa wana tabia za kwao, hizo tabia zinafanana. Unakuta tabia ya huyu dada, ukienda mtaani kwao tabia ni ile ile. Ukienda kwenye familia kama hawajaokoka, unakuta tabia ya kifamilia hivyo vile vile. Na ndio maana Bwana Yesu ameweka ile damu ili tutakase na Roho wake aingie ndani yetu ili wote tufanane. Kama tunasema ni familia ya Potas, maana yake wote tunafanania, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Huyu ni upendo, ni upendo, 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 amani, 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 amani. Hakuna wivu, hakuna wivu. Tutauliza, maana hiyo roho ya wivu imetoka wapi? Unatuletea Mungu mgeni hapa. Hiyo roho ya matukano inatoka wapi? Umetuletea Mungu mgeni hapa. Nataka kuzungumza kitu cha namna gani? Maana yake ile miungu, na ndio maana ukishangaa labda kama watu wa Dar es Salaam wanaabudu miungu mingine, usishangae wakitoka hapa.
Dar es Salaam wakienda Mbeya watajitenga, wataonekana kama hawa sio watu wa Mbeya, hawa ni watu wa Dar es Salaam. Mtu wa Arusha akienda Mwanza ni vivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ile miungu imewaamlia, imetoa aina ya maisha kwa watu wa Dar es Salaam iwe ni aina ya maisha moja. Asiyefuata hiyo aina ya maisha atafukuzwa na atapigwa vibaya sana. Na ndio maana sisi kwetu tuliookoka lazima tusome Biblia mara kwa mara, tulifanya lile neno la Bwana kuwa la kwetu. Ndio maana zamani iliitwa ni Mungu wa Israeli. Kwa nini Mungu wa Israeli? Anasema hivi, mtakapoyatenda haya yote mtaitwa watu wenye akili sana, na nitawafanya kuwa tunu kwa dunia nzima, litakuwa taifa la kuigwa. Maana yake sisi lazima tuchukue zile tabia tuliookoka tukiwa na tabia tofauti. Lazima tuulize Mungu gani? Hakuna Mungu wawili, hakuna Mungu watatu, Mungu ni mmoja tu ndani ya Kristo Yesu, na utawala wake ni katika Roho Mtakatifu. Na ndio maana ni muhimu kujua. Paulo anasema hivi, kama kwenu huko, anasema huyu wa Apolo, huyu wa Kefa, huyu wa Paulo. Je, ninyi si watu wa mwilini? Ninyi tabia zenu nini? Tabia zenu ni kama watoto wachanga. Paulo ni nani basi? Na Apolo ni nani basi? Na Kefa ni nani basi? Hao wote si watumishi walipanda na kumwagilia, ila Mungu ndiye akuzaye. Maana yake anasema kama kwenu kuna faraka, kama kwenu kuna matukano, kama kwenu kuna uasherati, tunafanya vitu vya namna gani? Mungu wetu ametukataza hayo. Lazima tusiwe na mchanganyo huko ndani kanisani. Lazima tuifuate Biblia. Wote tunakuwa tunawaza mamoja, tunafuata sheria moja, maamuzi wetu ni moja, Mungu wetu ni mmoja. Sasa Mungu uweza wake sio uweza tu wa ajabu ajabu. Anaita yeye ni Mungu wa miungu kwa sababu atakapokuja ile mara ya pili atakuja kuipiga dunia yote, atakuja kuipiga dunia yote, kwa sababu miungu iliyoko hapa ndio imeiharibu hii dunia. Anafanya ulimwengu mpya. Huo ulimwengu mpya hawatakaa watu ambao wanashikilia sheria za shetani, wote watapigwa, watakaa kama familia moja. Oh, tutatembea na kurukaruka. Maandiko yanasema kama ndama atokaye zizini, kwa sababu mfalme wetu ni mmoja, anaitwa Yesu Kristo. Amepewa ulimwengu wa sasa, amepewa na ulimwengu wa baadaye. Mungu alimwazimisha mno, akampa kila jina lipitalo majina yote, ili katika hilo jina kila goti lipigwe kwa utukufu wa Mungu Baba. Oh, rabosaka na rabosaka. Ndio Yesu tunayemwabudu katika Kristo Yesu, Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu kwa njia ya manabii, mwisho wa zamani hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, si tu katika ulimwengu huu bali na ule ujao pia. Oh, Mungu wa amani, Baba wa utukufu, awapeni ninyi macho ya rohoni, awafungulieni roho ya hekima, ili muweze kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na ukuu wa uweza wake, jinsi alivyomfufua kutoka kwa wafu, akamweka juu sana kuliko falme na mamlaka na usultani na kila nguvu, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, si katika ulimwengu huu tu, bali na ule unaokuja pia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye Yesu tunayemtumikia, ndiye Yesu tunayemwabudu, ndiye Yesu tunayenyenyekea kwake na kusema Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili. Heshima na adhama na enzi ni vya kwako. Ndiye Mungu tunayemtumikia, hatupigi magoti miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Paulo anauliza pana shirika gani kati ya hekalu na sanamu? Paulo anauliza pana shirika gani kati ya hekalu na sanamu? Lazima tuulizane, pana ushirikiano gani? Kinywa hicho hicho kiseme Yesu ni Bwana, kinywa hicho hicho kiimbe nyimbo za ulimwengu huu, mwili huo huo umtumikie Bwana, mwili huo huo tena ukafanye kazi ya shetani, mikono hiyo hiyo ifanye kazi ya Mungu, mikono hiyo. Pana shirika gani? Mlinunuliwa kwa damu ya thamani. Tukuzeni Mungu katika miili yenu, tokeni kati yao mkatengwe nao, kama ahadi yake ilivyo bora. Nitaingia ndani yenu, nitakaa kwenu na nitatembea kati yenu. Kama tuna ahadi zilizo bora namna hiyo, na tujitakase, tuitimize utakatifu wetu katika kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. I surrender